Kwanza nikupe tu taarifa kwamba nimetoka Dodoma, nimekufuata mpaka Mpanda, ukaja muda umepita kidogo, nimekuja Sumbawanga nikaamua kutangulia huku baada ya kuona kwamba siwezi kupata nafasi. Nashukuru sana kwanza kupata hii nafasi. Nashukuru sana. Nimetembea sana kudai hii haki yangu, pamoja na kwamba kuna watu wengine wa Tanzania wenzangu ambao tumeonewa kwa uoga wako wanaogopa. Sasa nianze kwa kusema mimi nilikuwa mtumishi wa TRC, locomotive driver. Matokeo yake
Hebu ngoja hapo, si mnakuaje ndugu zangu, tulieni basi. Kwa mfano baba anaongea mtu tayari, ukinyosha mkono maanake unaniambia niache nikupe wewe. Sasa swali, na ukipewa wakanyosha wengine nao nikuache nimpe mtu mwingine? Haya, sawa. Naomba na mabango mshushe, tuna mmoja baada ya mwingine. Hii kazi ndio inanifanya mimi nalipwa. Hii ndio kazi unafanya mimi nachukiwa. Alafu ukichukiwa unaongezewa watu. Si ndio? Kwa sababu wale wavivu wote wanashinda kwa waganga. Alafu wanasahau kama Yesu ni mganga wa waganga.
mimi mheshimiwa, hapa nilipo,
Ongeza sauti, weka microphone vizuri alafu tuanze.
mimi hapa nilipo nimetumikia TRC kwa miaka 30.
TRC, shirika la reli.
TRC, shirika la reli.
Ehe.
Baadaye wakaja wakatoa tuhuma kwa watu kama 10 na mimi nikiwepo.
Ehe.
Mimi nimesafiri, nimekwenda zangu Mwanza. Baadaye nilikuwa nategemea kurudi na gari kule, nikapigiwa simu kwamba wewe hutakiwi kurudi na hii gari. Nikauliza kuna nini, wakasema oh, sijui kuna barua ya kuachishwa kazi. Nikaenda pale kuisoma, ilikuwa kwenye tarehe 20. Barua ya kuachishwa kazi imeandikwa kwamba mimi nimeachishwa kazi toka tarehe 1 mwezi wa 12. Wakati huo mimi nimeendelea kufanya kazi mpaka tarehe 20. Nikawaambia jamani, hii barua mimi siwezi kuichukua. Nitafanya taratibu za kuhangaika mpaka niipate haki yangu. Nikaandika barua kwa mkurugenzi, nakala kwa naibu waziri. Nikafanya mawasiliano ya simu ya naibu waziri, wakati huo ni Mr. Migeli, Gabriel Migeli. Nikatoka mimi
Wewe niambie sasa hivi wapi upo? Yaani wamekulipa haki zako au unachodai ni nini?
sasa hivi ni hawajanilipa, na tunachobishana mimi na wao ni hivi. Mimi barua hile sikuchukua kwa sababu niliona kwamba nikichukua barua hile navunja mkataba wakati sijalizika na lile kosa.
Ehe.
Na tumeenda kwa katibu wa wizara kipindi hicho, huyo Mr. Migeli, akatwita sisi na kiongozi wa Lelwe, tukakaa wote pamoja.
Ehe.
Akasema swala hili limekosewa. Kwa hiyo huyu ambaye hakuchukua barua nendeni mkarekebishe swala lake. Hawa ambao wameshachukua barua na wakakata rufaa, rufaa hizo mimi nitazifuatilia mwenyewe. Sasa kilichojiri ni hivi, baada ya kuona wizara zimebadilishwa, tukaanza kuchekwa kwamba sasa tumepotea tena. Mimi nikaanza kumfuatilia waziri mkuu, kwa sababu hata siku ile ya wakati tulipojadili nilimwambia katibu mkuu, kama utashindwa kulimaliza hili lilivyo, lipeleke kwa waziri mkuu, au sivyo mimi mwenyewe nitafanya jitihada za kwenda kwa waziri mkuu. Waziri mkuu alikuwa na ziara Mwanza, nikaenda nikamzia, sikuweza kumuona.
Ukamwona. Niambie tu wapi limekwamia. Mimi nataka kumaliza jambo.
Ndio baada ya hapo nimeenda juzi hapa kwa katibu wa wizara. Walipokuona wewe unakuja Tabora, wakanipigia simu kwamba natakiwa kule. Nikasema nani? Nikabidi nimpigie katibu kwa sababu nilikuwa nawasiliana na katibu mpya huyu wa sasa hivi. Akaniambia basi kama kuna hali hiyo njoo Jumanne. Jumanne nilikuwa Dodoma kuongea naye. Wamekuja wale viongozi wa Lelwe, wamezungumza zungumza ndani humo, wamechongea chongea vitu visivyoeleweka kwa sababu kuna uonezi sana Lelwe. Mimi nimeshawaomba sana hao viongozi, jamani, njooni mtembelee Lelwe ili mpunguze matatizo, lakini imekuwa kimya. Nikaenda juzi pale kwa katibu mpya ambaye yupo sasa hivi, tulikuwa tunaongea naye tu vizuri kwenye simu, namueleza matatizo yanayozunguka, lakini wakafika pale sijui alimwambia nini. Nilipoingia ananiambia hivi, zungumza haraka haraka tukusikie, na wengine wananyenyuka kwenye haki yangu. Jamani, mimi nakuja kujieleza kwa ajili ya haki yangu.
Kwa hiyo mkaishia hivyo tu.
Baada ya hapo mimi nikamwandikia message. Nikamwandikia
Afanya sasa hivi. Namba yake ya simu nayo.
Namba yake ya simu ninayo.
Haya, kaa pale kwa Kilombe pale. Msaidizi wangu hapo, mnampigia simu anazungumza naye afu mtatupa jibu hapa wote. Ili tuone kama atasema tunazungumza haraka haraka tena. Kero yangu ni kukamata wa Kenya wa hela shilingi. Mpe microphone, msogezee tu hapo. Yaani hapo unaenda ili watu wote waongee. Na
Mimi kwa Nkota. Kero yangu toka mwezi wa mwaka jana.